Kullu nafsin dha'iqatul maut, almautu haqqu walmizana haqqu wassirata haqqu waljannatu haqqu wannar haqqu walba'tha haqqu, kullu nafsin dha'iqatul maut. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Wapenzi watizamaji, bado tupo katika nchi ya Kenya, upande wa Kilifi Kona, inshallah. Bado tunaendelea na dua na maombi mbalimbali na tiba za kisunna. Mwenyezi Mungu akijalia, leo inshallah magharibi tutafanya muhadhara msikitini, lakini kesho yaumul jumaa tutaingia Radio Rahma, tumepea mwaliko tena, lakini baada ya hapo tutaielekea khutba ya Aljumaa na tutaangalia kilichoko munasaba wa Ijumaa ni kitu gani kizungumzwe. Insha Allah leo wewe ambaye unafuatilia vipindi, naomba hapo ulipo ni kufanyie muujiza kidogo wa Qur'ani, uone kupitia kwa makini kusikiliza video hii namna insha Allah dakika chache nitakavyokutolesha majini kupitia Qur'ani, na muda mchache utakavyotapika uchawi, ima kuendesha ama kutokwa na jasho kali. Almuhimu, tia nia, nuia hivi sasa kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia maneno yako matukufu na mazito uniondoshee yalionisibu. Kama ni kichwa, basi utakuwa una uchawi kichwani, kikamate kichwa. Qur'ani ni shifaa, sikiliza kwa umakini, elekea qibla, na kama upo kwenye tahara basi jitie udhu, na kama hauko tahara basi haina neno. Kuwa makini, sikiliza hata kama si Muislamu. Nitasoma baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuharibu uchawi, lakini hapo hapo nitakubarikia, nitakusomea dua za kuondosha masi na hasadi na kijicho. Kwa hiyo kama hukuwa na kazi, inshallah utapata. Kama ulikuwa hupendwi na watu, utapendwa. Kama ulikuwa ndoa yako ina mushkil, haina utulivu, hivi sasa mtakuwa na masikilizano mazuri makubwa. Lakini pia kama ulikuwa unapandisha ovyo, basi itakuwa ndo mwanzo mwisho. Na najua watu wengi wanafuatilia sana YouTube hii upande wa visomo. Sasa nafanya dua fupi, lakini nitaanza dua ya hasadi kwa yule ambaye hana kazi, yule ambaye hana masikilizano na watu, yule ambaye hapendwi, anachukiwa, ana chuki za kila kitu, atie nia kwamba hasadi na kijicho vimempata. Yule ambaye ameharibika uso kwa sababu ya hasadi, amekufa macho kwa sababu ya hasadi na mambo mengi yanayotokamana na mitihani ya kutizamwa, atie nia hivi sasa hasadi yake itamuondoka insha Allah. Lakini yule ambaye ametupiwa uchawi na anakiri ana uchawi tumboni, ana uchawi mgongoni, ndo maana moto mgongoni, basi pia vile vile sehemu inamsumbua ikamate, na muda mchache tu ataona sihiri yake itabatilika. Kwa sababu nitasoma aya za kubatilisha sihiri. Lakini pia mtu ambaye ana majini wamezaliana katika mwili wake, inshallah naomba nimfanyie dua, na muda mchache majini hawa watamwachia, majini mahaba. Lakini na watu ambao wana maradhi mengine ya kawaida, mtu ana upungufu wa nguvu za kiume, mtu ana matatizo ya vidonda vya tumbo ulcers, lakini pia mtu ana kifua cha muda mrefu, mtu ana kensa, mtu ana bawasiri, ajikamate sehemu husika inshallah. Mtu ana tezi anavimba sehemu zake za siri, basi akamate sehemu husika na mgonjwa atapoa. Mtu yuko na mtoto wake ana ulemavu, basi akamate sehemu za ulemavu, huyo mtoto atapoa. Lakini kuna mjamzito, hata kama hajapata mushkili wowote, akamate tumbo lake kwa ajili ya kupokea uponyaji hivi sasa, ili ajifungue salama salimini. Lakini mtu pia vile vile anyanyue mikono kwa ajili ya kutiania kazi zake, asifukuzwe kazi au kazi zisiharibike, biashara yake isiyumbe, na kama ishayumba basi Mwenyezi Mungu aifungue. Mtu ana mtoto mdogo ana matatizo, amkamate kichwa kwa niaba yake, amsikilizishe kisomo hiki. Insha Allah ukiwa mbali utaona alama. Yule ambaye ana majini, alama ya kuathirika na kisomo nitakachokusomea, nitasoma aya nzito ambazo aya hizi mbingu haiwezi kubeba wala ardhi wala majabali. Ni aya nzito nzito nitakazozisoma hapa. Ni aya baadhi ambazo hazikupokelewa mbinguni wala ardhini, ila zilipokelewa ukoo wengu wa saba. Ni aya nzito, ni aya kubwa, na nitasoma baadhi ya aya imeshuka peke yake na malaika 30, baadhi ya aya moja peke yake imeshuka na malaika 20, lakini nitaisoma aya ambayo nazalat ma'aha 80,000 malak, imeteremka na malaika 80,000. Kwa uzito wake na imani jini atakufa. Kwa uzito wake hasadi itachanika chanika, itapotea. Kwa uzito wake aya hii utapata kazi, utapata watoto na hata mapacha, utapata mume kwa uzito wa maneno. Sasa hapo uko mbali vipi ukinikaribia nilipo nikakushika kichwa, ndugu yangu mpenzi? Bila shaka naomba nikuoneshe muujiza wa Qur'ani. Hakuna kitu chochote isipokuwa ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na haya si kiumbe, bali haya ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye ana majini, alama yake atakayoipata ya kuathirika na maneno haya, alama ya kwanza kabisa ni kuanza kupiga miayo mara kwa mara, au kufungua macho na kufunga, au kutoa hewa mdomoni, au kujigota vidole, pamoja na kujinyosha nyosha, pamoja na kupata wasiwasi, pamoja na kutapika, pamoja na kupiga kwikwi kuendelea. Hii ni alama kwamba jini ashapata habari, anaungua, anateketea. Na ukiona hali hiyo usiogope, zidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na we zidi kusema maneno ya Allah ya kuunguze, ya kuteketeze, utoke katika mwili wangu fedhuli. Mwenyezi Mungu na kushtakia mimi umenidhulumu. Mwenyezi Mungu akubali dua ya madhulumu mie, na Mwenyezi Mungu atamuangamiza mdudu huyo na atasalimu amri na hatorejea tena. Na yule ambaye hana tatizo basi atie nia ya alwiqaya, kwamba iwe ni kinga katika maisha yake. Lakini pia sambamba na hilo, yule ambaye ana uchawi atasikia ganzi kali, au atasikia moto, au atasikia hali yoyote, hata vitu kutembea, ajue habari uchawi unaondoka. Ukiwa hukuhisi chochote, basi Mwenyezi Mungu akujalia wewe umesalimika salama salimini. Tunatia nia Mwenyezi Mungu kwa maneno yake matukufu atupe shifaa, atuongoe kupitia maneno haya, atufutie madhambi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi ma shaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah la yasrifu anhu sua illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah.
بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله يرقيكم والله يشفيكم من كل داء يؤذيكم ومن كل عين عينين. بسم الله يبريكم من كل داء يشفيكم ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. اللهم رب الناس واذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، لا يغادر سقما ولا ألما ولا ذنبا. أعوذك بكلمات الله التامة ومن كل شيطان هامة ومن كل عين لامة. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر غاسق، من شر حاسد إذا حسد. فالقى لحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. اللهم سخر لنا أعدانا كما سخرت الريح، كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام. ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام. وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام. وكارهم لنا كما كارت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. كافها يا عين صاد. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله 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 إن الله سيبطله. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا، وينصرك الله نصرا عزيزا، وينصرك الله نصرا عزيزا. وما النصر إلا من عند الله، وما النصر إلا من عند الله، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين، أني ممدكم بألف من الملائكة مسومين، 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 من الملائكة مردفين، من الملائكة مردفين، من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، ولتطمئن به قلوبكم. والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم، فاستجاب لكم، فاستجاب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور، وهدى ورحمة للمؤمنين، ورحمة للمؤمنين. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Dhalika taqdirul azizil alim. Dhalika taqdirul azizil alim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Lam yakun minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka? Qala ana khairun minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim. Ya abati la ta'budi shaitan. La ta'budi shaitan. La ta'budi shaitan. Inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman. 'Adhabun min ar-rahman. 'Adhabun min ar-rahman. Fatakuna lish-shaytani waliya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-mautu haqqu wal mizanu haqqu was siratu haqqu wal jannatu haqqu wan nar haqqu wal ba'thu haqqu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-maut, al-maut. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yuhyikum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-mautu haqqu wa anna al-mizana haqqu was-sirata haqqu wan-nar haqqu wal-jannata haqqu wal-ba'thu haqqu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Walilladhina kafaru bi rabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal ghayz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha Alam yatikum nadhir, alam yatikum nadhir, alam yatikum nadhir. Ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasirun fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana 'aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar wa sayalamu al-kuffaru liman 'uqba ad-dar. Wailul likulli affakin athim, wailul likulli affakin athim, wailul likulli affakin athim, wailul likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla thumma yusirru mustakbira, thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim, fabashshirhu bi'adhabin alim, fabashshirhu bi'adhabin alim. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin طب القلوب ودوائها، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها. بفضل الله سبحان ربك رب عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ewe shetani, kama umedhihiri na kuomba insha Allah utoke katika mwili wa huyo unayemuita kiti chako, hatukuhitaji tena. Ni mashirikiano kati ya mimi tabibu na mgonjwa kumshtakia Mwenyezi Mungu dhidi ya dhulma ulioifanya siku nyingi. Sasa kamata miguu ya mgonjwa, hayaanza kutoka kupitia miguuni. Safiri kwa njia ya upepo, toka kwa njia ya vidole vya mikono au vidole vya miguu, na wala usitoke kupitia macho yake. Hivi sasa ni wakati wa kuondoka. Jisomea Ayatul Kursi. Kama umefungwa na uchawi utafunguka, na kama waliokutuma unawahofia kwa kusoma aya mzito hiyo iliyoshuka na malaika 20, bila shaka hawatoweza kukuona.
Nenda katende ibada, na kama wewe ni jini asi, ni jini kafiri, karibu katika Islami na al-azima. Uislamu hauna uchoyo, waweza ukaslimu, tamka shahada kisha na kuomba uondoke. Ndugu yangu jini katika mwili, kama umekaa kichwani mwake, basi hakuna jini mzuri akamwingia binadamu. Majini wazuri ni watenda ibada na hufanya mambo yao peke yao. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah hakuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kutenda ibada. Majini wanakula, binadamu wanakula, al-insu wal-jinnu yamutun. Majini wanakufa, binadamu wanakufa. Usikubali kutendwa dhambi, utakwenda na amali yako na Mwenyezi Mungu atasimama na wewe siku ya Kiyama, atakuuliza dhulma ulizozifanya. Ndugu yangu jini, ni kutambulishe huna msaada kwake kiumbe huyu, riziki yake inatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala huna uwezo wa kumua. Mwenye sifa ya kuua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala huna uwezo wa kumpa riziki yake. Riziki yake imeandikwa na Mwenyezi Mungu, bali wewe umefitinishwa na maasia. Usikubali kwa zawadi ulizoahidiwa. Kama umeahidiwa mbuzi ili umuue, baada ya huyo mbuzi nini kitakuwa tena? Na kwa nini ukubali kutumwa na binadamu kwenda kumtuma binadamu mwingine? Ikumbuke siku ambayo utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Walipita majini waliotambulika katika ulimwengu, lakini hawakumuasi Mola wao. Zinaa unaomfanyisha muachie, ndoto mbaya unazomletea usiku muachie, watoto na mimba unazoziharibu muogope Mwenyezi Mungu. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa kutesa. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ni mwenye kungojeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adhabu yake hakutokuwa hai wala hakutokuwa na uhai wala umauti. Tutakuwa taabani wote na Mwenyezi Mungu. Wa anna Allaha shadidul adhab. Watu wasimuasi Mwenyezi Mungu, majini wasimuasi Mwenyezi Mungu. Dhambi kubwa ulioitenda umekuja kufanya dhulma. Na huyu mgonjwa anavyokushtakia, alivyosikiliza maneno ya Allah, bado unaleta kejeli na ujabari. Wewe huna nguvu yoyote, wewe ni kiumbe, wewe ni dhaifu mbele ya kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama una nguvu, kwa nini usizuie maneno yake Allah yasikunguze? Insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu akuhidi, akuongoe, na ukitoka usimwingie jini mwingine na uache vitendo vya kisihiri vya kichawi. Lakini kama utakuwa bado ni mjeuri, una kibri, tunamuomba Mwenyezi Mungu akupatilize na lolote atakalokupatiliza nalo. Walillahi junudu samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini, akuteze nguvu, akuletee radi, akuletee moto, akuletee upepo mkali ukakuathiri, akuletee jeshi la malaika likuangamize, akufanya anachokijua yeye Mwenyezi Mungu. Kama wewe si wa kuongoka, aumalize uhai wako, aitoe roho yako na akurudishe motoni ukafungwe pamoja na mashetani wenye laana. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Allahu akbar, Allahu akbar min kulli shay, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Insha Allahu khairi, Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe uzima. Leo tutakoma hapa na insha Allah tunakuomba udumu sana katika masharti ya kiucha Mungu. Kama imekusaidia ruqya hiyo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na hiyo ruqya kama imekusaidia basi ni vizuri sana ukadumu juu ya masharti, lakini masharti yenyewe ni kutoka uchamungu wa low kwenda uchamungu wa hai. Jitahidi sana uwe mwenye kumcha Allah. Ni masharti ambayo hayana tabu, bali lengo la arruqya sharia ni kumkurubisha mtu kwa Mola wake, kumtoa daraja la chini la takwa kumpeleka daraja la juu. Jitahidi sana ukiamka asubuhi, jikinge kwa Allah, taka ulinzi na msaada kwa Allah.
Kwa kusoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, kisha vivia katika vidole vyako kwa kufanya tu tu tu, alafu paka mwili mzima au pale mkono ambapo unafika. Fanya hivyo asubuhi ukiamka, fanya hivyo giza likiingia, fanya hivyo pia wakati wa kulala. Insha Allah hautokuja kuguswa tena na masi yote. Lakini jitahidi sana kutoa sadaka kwa wingi. Miongoni mwa sadaka ni kukithirisha kufunga saumu, lakini pia sambamba na hilo jitahidi kuleta istighfar pamoja na salatu ala nabii kwa wingi. Msalie Mtume kwa wingi sana, ndugu yangu mpenzi. Mwenyezi Mungu ataiondosha moja kwa moja hasadi yako. Kama hukupata nafuu, basi elhaq, basi kutana nasi hivi sasa. Tupo nchi ya Kenya, Mombasa. Tupo kwenye mtaa unaitwa Kilifi Kona, lakini sana sana jina maarufu wanaita Fayaz Bakery. Kutana na sisi, nasi tutapata kukusaidia zaidi, kukusomea kwa karibu, na utakuja kupata mafuta makali yalochanganywa vitu vingi kwa sababu ya mashayatin. Chukua kontakti zetu, andika 0111937969, nikimaanisha 0111937969. Namba yetu nyingine ni 0757679370, nikimaanisha 0757679370. Namba nyingine ambayo inapatikana na kwa WhatsApp inakuwa +25578412292858, nikimaanisha jumlisha 255 784 12 2858. Insha Allah kheri, karibuni sana watu wa Kenya, Mombasa na wengine wote wanaotufuatilia duniani insha Allah, na wale ndugu zetu ambao tuko Tanzania nao wakaribie katika senta yetu iliyokuwepo katika nchi ya Tanzania. Nikushukuruni sana wale ambao wamenisikiliza kwa kupata tiba, lakini pia na wale walionisikiliza kwamba leo nini nafanya, walionisikiliza kwa nia nzuri na kwa nia ya mapenzi. Mwenyezi Mungu awabariki na niwaambie nawapenda sana. Na wale ambao wamesikiliza kwa nia zao wanazijua zenyewe, tunachukua fursa hii kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awaongoe na awaondoshee vifundo katika nafsi zao, kwa sababu wametahinika na maradhi ya hasad. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.